Ni kawaida kwa soka lililoendelea kuona wachezaji wakipewa mapumziko na si lazima kuendelea frequently na mazoezi kila wakati, lakini kwa mchezaji anayejielewa tunaamini anaendelea kufanya mazoezi. Patrick Aussems, profesa kocha wa Simba Sports Club, ameshusha BREKI na kuachia wachezaji wake wapumzike kwa muda kabla ya kurejea kazini. Simba wameanza mapumziko yao ambayo yatadumu mpaka Alhamis na watarejea kwenye mazoezi yao ya kuendelea na program maalum ambayo ni maandalizi ya sasa. Simba ni maalum kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu bara dhidi ya Mtibwa Sugar unatarajiwa kuchezwa Septemba 17 kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Moja kati ya vitu pia ambavyo vilihitajika kwa upande wa wachezaji wa Simba ni kupata mapumziko ya muda, lakini pia wameweza kuyapata, kwani kocha wa Simba anaonekana ni kocha professional kabisa kwa sababu ya kile ambacho amekifanya, ikiwa inaendana na soka la ulimwenguni kote kwa sasa, kwani baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi zaidi ni mtu kupata mapumziko ili kuweza kurejesha nguvu vizuri, na baada ya hapo atarejea kunako mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini kubwa zaidi kwenye hili, wako baadhi ya watu wanaozungumza tetesi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba huenda kambi ilivunjwa hafla na mengine mbalimbali, lakini taarifa rasmi ni kwamba wachezaji wameweza kupewa mapumziko na kocha wao, kwani walihitaji kupumzika kutokana na nginja nginja kimbizana hapa na pale. Lakini yote kwa yote, mchezo wa kwanza wa Simba ilianza kwa kujikusanyia pointi 3 kwa kushinda goli 3-1. Magoli yaliwekwa kambani na Meddie Kagere MK14 aliweka mawili, lakini moja likifungwa na Miraji Athman, na kuhakikisha kwamba mchezo unamalizika dakika 90 kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. JKT Tanzania 1 Simba 3, lakini wakijinyakulia pia pointi 3 kunako mchezo huo, mchezo wa awali wa kwanza, huku watani zao wa jadi wakichabangwa na Ruvu Shooting goli 1-0 na kuanza vibaya ligi hii ya Tanzania, lakini ikiwa ni kwa mara ya kwanza Ruvu Shooting kuweza kushinda mbele ya Young Africans kunako mchezo wao kati ya michezo 18 kwenye misimu 9 iliyopita, kwani michezo 15 walifungwa na michezo mitatu wakatoa sare, lakini mchezo huu wakivunja ule mwiko kwa kuwachabanga goli 1-0 na kuhakikisha kwamba wanaanzisha vibaya. Lakini mchezo huu wa Simba ulichezwa kunako uwanja wa Uhuru ambako JKT Tanzania walijitahidi kila linavyowezekana, lakini Simba Sports Club wakibuka kuwa washindi wa mchezo huo baada ya magoli safi kabisa, pasi zikiwekwa vizuri na Mzamiru Yassin, magoli yote mawili yaliyofungwa na MK14 Meddie Kagere, ambako mchezo huo unamalizika. Kagere anaanza ligi vizuri kwa kuwa na magoli mawili, na ambako kumbuka msimu uliomalizika 2018 2019 aliibuka mfungaji bora wa ligi yetu ya Tanzania kwa kufunga magoli 23, lakini sasa pia anaanza vizuri, mchezo mmoja tayari ana magoli mawili, kitu ambacho pia kinaonyesha kasi yake bado iko kwenye momentum ile ile, na bado kasi yake inaonekana kuwa ya hali ya juu kuelekea kunako msimu 2019 2020 ambayo tayari imeshakwisha kuanza. Ngao ya jamii wakinyakua Simba, lakini pia tayari yule mfungaji bora tayari ameshafunga magoli mawili kwenye mchezo mmoja, kitu ambacho kinaonyesha kwa wastani tayari ameanza vizuri, tofauti na washambuliaji wengine wakiwemo upande wa Young Africans ambao wameanza vibaya haswa kwa ligi ya Tanzania kwa kuondolewa kunako mchezo huo kwa goli 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Masau Bwire akipata maneno ya kuzungumza huku na kule akidai kwamba lengo lao ni kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hawatotazama kwamba ni Simba au Yanga walioko mbele yao, wao ni ushindi tu, na ndio maana wameanza vizuri kunako msimu huu wa 2019 2020. Kumbuka moja kati ya mikakati mikubwa ya timu yoyote ni kuchukua ubingwa wa ligi husika, lakini pia sisi kama wachambuzi tunatamani kuona ligi ikibadilika badilika na ikichukua watu tofauti tofauti, kwani ndio huleta ladha pamoja na umvuto kwenye ligi yetu. Lakini kubwa zaidi kwenye hili, Simba wako katika mapumziko ya siku kadhaa mpaka siku ya Alhamisi ndipo atakaporejea kwenye mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Mtibwa unaochezwa tarehe 17 Septemba hii, yani mwezi huu wa 9, kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Mtibwa waliwasumbua sana msimu uliopita. Unadhani msimu huu watafanya vizuri Simba Sports Club mbele ya Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar ambao waliwasumbua sana msimu 2019 2020? Au Meddie Kagere atapata nafasi ya kufurukuta mbele ya Mtibwa Sugar? Mimi naitwa Kevin Nova tunakaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu. Lakini pia taarifa hii niliweza kukuletea ni kuhusiana na Patrick Aussems amewapa wachezaji wake, amewaachia wachezaji wake mapumziko kwa muda kabla ya kurejea kazini. Wameanza mapumziko yao siku ya jana ambako yatadumu mpaka siku ya Alhamisi na watarejea kwenye mazoezi yao na kuendelea na programu maalum ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar utatarajiwa kucheza Septemba 19 kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.